Mgogoro baina ya wakazi wa kijiji cha Kinzagu kata ya Lugoba halmashauri ya Chalinze mkoani Pwani na mwekezaji wa machimbo ya kusaga kokoto ya Tansino Limited umemalizika baada ya mwekezaji huyo kukubali kuwalipa wanakijiji kiasi cha shilingi milioni 70 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mikutano. Tupate taarifa zaidi.
Alilalamikiwa kushindwa kutimiza ahadi yake kwa wakati ambapo wakazi wa eneo hilo waliamua kulala barabarani kuzuia magari kuingia mgodini, hali ambayo ilimlazimu mkuu wa wilaya Bagamoyo Alhaji Majidi Hemedi Mwanga kuingilia kati, kufika eneo la mgodi na kumtaka mwekezaji huyo kutimiza ahadi yake kwa wanakijiji hao.
Nani muongo? Kwa hiyo Flora, utuambie kwa sababu wewe ndio mwakilishi wa kampuni, waambie wananchi hawa kwamba lini unawapa pesa yao. Wameshageuza kibao sasa kwamba hawahitaji kujengewa, wanahitaji kujenga wenyewe. Lini mnawekea pesa zao katika akaunti yao ya kijiji?
Ndio.
Madini ya kwenu, si ndivyo? Na Mheshimiwa Rais amesema tusimamie madini haya, na madini haya ndio yenyewe haya. Sisi madini yetu hapa ni mawe.
Awali wakizungumza na ITV, wananchi wa kijiji hicho walisema kuwa kulikuwepo na makubaliano hayo kwa zaidi ya miezi 5, lakini mwekezaji huyo alikiuka, jambo ambalo limewalazimu kutumia njia mbadala ya kutafuta haki yao ya kimsingi, huku akipongeza uongozi wa wilaya ya Bagamoyo kwa kufikia muafaka baina yao na mwekezaji huyo.
Kwanza wewe, yaani wewe kumbe tangu siku zote tunaahidiana unatupuuzia. Baada ya sisi kuanza harambee hii ndio tuambie una shilingi 30,000 milioni 35. Hiyo bwana sisi hatukubali. Mimi binafsi kabla ya wananchi wangu haikubaliki. Tunachotaka milioni yetu 70 iingie, tulieni, iingie leo, aiza hiyo Jumatatu ingiza hela milioni 70. Hatutakani na wewe kufatana tena, kwa sababu hii ni mara ya 6 tunakutana na wewe Flora, changala macho tu unatupiga.
Wote tutakayotudanganya hapa, kwa sababu ushatudanganya wananchi, ushadanganya viongozi wetu wa kijiji, ushadanganya mpaka mkuu wa wilaya, I hope mpaka mkuu wa mkoa, ushadanganya wote. Kwa hiyo na sasa hivi tuko hapa, hatuna uwezo tena kusikiliza yote eti Jumatatu natuma milioni 35, siku nyingine jengo litakapoanza kwenye lita. Hatutaki wewe usimamie jengo. Tunachotaka wewe utume pesa kwenye akaunti ili jengo likianza lisikuhusu.
Jana tulifanya mazungumzo na tukafikia kwamba tukatoa ombi kwamba pesa inayohitajika sasa ni milioni 70 badala ya milioni 40 kama ambavyo ilikuwa kwenye mkataba ambao haukutimilika. Na milioni 70 hii taratibu zipo na kuna makubaliano kwamba ndani ya kampuni kwamba malipo yafanyike Jumatatu shilingi milioni 35 ambazo ni nusu ya hii milioni 70 ili mradi uanze,